Kuna wakati unaweza ukamtambua mgonjwa wa ukimwi kwa kumtazama. Video hii ina mkusanyiko wa baadhi ya picha ambazo zinaonyesha dalili za mgonjwa wa ukimwi kwa kumwangalia. Angalizo, video hii haina lengo la kukutisha wala kudhalilisha watu au mionekano ya baadhi ya watu. Ni kwa lengo la kutoa elimu kwa watu. Okay, tuziangalie hizi dalili za ukimwi katika picha. Picha ya kwanza unaiona hapo ni matatizo katika ngozi, tunaita skin rashes au lesions, ambayo inaweza yakasababishwa na Candida au herpes au hawa molluscum pamoja na Kaposi sarcoma. Hii ni saratani, inakuwa katika muonekano huo. Picha ya pili unayoona ni mabadiliko ya mrundikano wa mafuta mwilini. Kwa sehemu kubwa ya wagonjwa wa ukimwi, sehemu nyingi za mwili hasa usoni zinakonda, mafuta yaliyopo maeneo ya usoni yanapotea na yanarundikana zaidi maeneo ya tumboni kama inavyoonekana hapa. Lakini hii sio kwa kila mgonjwa wa ukimwi na si kila mtu mwenye kitambi au muonekano huo basi ana ukimwi. Hiyo iwekwe kichwani. Picha unaiona hapo ni kuvimba kwa lymph system. Lymph system ni mfumo ambao unasaidia kukusanya majimaji, kusambaza virutubisho mwilini, lakini pia una facilitate ile ufanyaji kazi wa kinga za mwili. Kwa hiyo virusi vikiingia, kinga za mwili zina react kwa sababu ziko kwa kiasi kubwa sana kwenye lymph system, inavimba. Maeneo ambayo yanavimba ni mengi, lakini unaona shingoni, lakini pia kuna makwapani na maeneo mengine ya mwili yanaweza yakavimba. Picha unaiona hapo tunaita oral thrush, ni fangasi wa mdomoni ambao ni wa kawaida sana kwa watu wenye maradhi ya ukimwi kwa sababu kinga ya mwili inakuwa tayari ishadhoofika. Picha unaiona hapo inaitwa ni tatizo linaitwa Kaposi sarcoma lesion. Hii ni aina ya saratani ambayo inawapata sana watu wenye HIV na inakuwa na muonekano kama huo. Na picha ya mwisho unaiona tunaita shingles rashes. Hizi ni rashes kwenye ngozi ambazo zinakuwa zina muonekano kama huo hapo. Kunakuwa kama kuna mstari umepita. Mara nyingi inakuwa ni maeneo ya nyuma ya mwili, sasa mgongoni ama eneo la tumbo na kuunganisha na mgongo. Hizo ndio dalili za ukimwi kwa picha. Unapokuwa na dalili hizi tatu nne, kuna uwezekano mkubwa sana una tatizo la ukimwi, lakini sio garantii kwamba tayari una maradhi ya ukimwi. Kwa hiyo unapoona hizi dalili, basi ni vizuri kufika hospitalini kucheki vipimo ili kudhibitisha kama kuna uwezekano uanze matibabu. Chukua hatua, ukimwi upo na unaua.